Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa nimetoka kuletea picha ambazo Baba Levo pamoja na Hamisa Mobetto bwana walizipiga siku ya jana walipokuwa kwenye ugawaji wa tuzo za Consumer Award Afrika. Hiyo inaitwa ni Consumer Choice, inaitwa ni Consumer Choice Award Afrika, ambako Hamisa pamoja na Baba Levo walishinda vipengele vya influencer bora wa kike na influencer bora wa kiume Tanzania mwaka 2024. Baba Levo na Hamisa wakawa wameshinda, piga picha na kuposti. Watu wengi wakaja wakasema, oh, Zuhura, Baba Levo kuwa makini, maana utamkwaza Zuhura, utamkwaza mamako Zuhura, kwa sababu Hamisa ni mama yako wa kambo, ni mama yako mkubwa huyo, alikuwa na Diamond Platnumz kabla hata hujaja mjini. Wanamwambia Baba Levo. Sasa hizi picha Wasafi TV, Wasafi Media wameweza kuposti. Sasa watu wanadai kwamba Wasafi kuweni makini, msije mkamkwaza Zuchu, aliyeposti hizi picha akafukuzwa kazi. Watu wana mikwala. Wengine wanasema kwamba Mama Dangote ameona hii kwa sababu mafanikio ya Hamisa yako waziwazi, hayana siri, na tunaona mafanikio yake yanavyozidi kuwa makubwa everyday, matuzo manini anapata. Sasa watu wanamtagi Mama Dangote na kumwambia Mama Dangote, umeona hii? Wengine wanasema Zuchu, usije ukafukuza kazi watu waliopandisha hizi picha kwenye Wasafi Media, kwa sababu ni kazi yao. Lakini wengine wanasema Hamisa ni kama maji tu, hata kama mumkatae vipi, ipo siku tu mtajaa kwenye mfumo. So kila mmoja ameongea lake. Baada ya Wasafi Media bwana kuwa ameposti hizi picha, Baba Levo pamoja na Hamisa wakiwa wameshinda tuzo hizo za influencer bora wa kiume, influencer bora wa kike mwaka 2024 Tanzania Consumer Choice Award Afrika. Naona bwana, na nadhani wameposti hivi kwa sababu Baba Levo ni mtu wa pale, ni mtu wa Wasafi Media. Ndio maana wameposti hizi picha akiwa na Hamisa. Huyu akasema kwamba safi kama walivyo Wasafi. Huyu akaja akasema Mama Dangote, umeona hii kweli? Kwa sababu kwamba kama Yas imeshinda mtandao wenye kasi zaidi Tanzania, kwa nini Baba Levo asishinde? Kwa sababu kwamba Mwijaku anabakia kuropoka tu, eti msomi, mmiliki wa ghorofa, mara zaidi kutukana watu kwenye matangazo yake, mara Baba Levo hajasoma. Sasa kama hajasoma, mbona akapata tuzo? Wewe umebaki empty. Anasema Mungu hagawi riziki kwa wanao, kwamba Mungu hugawa riziki kwa wanaostahili mzee. Huyu akaja akasema noma sana. Hongera sana kaka Baba Levo. Anasema hongera sana wewe na Mama Ruby. Hongera sana na huyo Hamisa Mobetto kwa kutoa picha kali. Anasema picha kali. Haya bwana. Huyu akasema kwamba nawaza tu hii tuzo angepata kichwa mviringo. Angewaambia Instagram watutoe kwa muda abaki mwenyewe. Yakasema kwamba kwa hiyo ndugu yetu umemwacha na nani? Huyu akaja akasema kwamba anasema Mwijaku yeye atachukua tuzo ya mpumbavu bora mweusi tititi. Anasema kwamba na fitina zake mbwa yule. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba ndiyo tuzo yako ya kwanza toka uzaliwe. Na by the way alisema pia yeye mwenyewe kwamba toka ameanza haya mambo ya usanii kuwa maarufu, yani hajawahi kupata tuzo aina yoyote ile wala kutajwa tu kuwania tuzo. Kwa hivyo anasema ametajwa mara ya kwanza kuwania tuzo na ameshinda. Kwa sababu kwamba influencer pure Doto Magari sema tuzo za figisu kisha Doto Magari kisa Doto Magari hajanyoa. Yakasema pia kwamba kwenye kundi la kike kwamba kwenye kundi la kike alikosekana influencer mwenyewe Nifa. Yakaja sasa kwamba kwani Doto Magari yuko wapi? Kwa sababu kwamba piga Hamisa piga nyingine ya kichwani, yule kii bado anapumua. Kwa sababu kwamba kichwa mviringo kapigwa chini aisee. Kwa sababu kwamba siku hizi tuzo zimekuwa nyingi balaa. Huku kwetu walikata umeme, kwamba huku kwetu walikata umeme kisa mvua yao sijaona. Kwa sababu kwamba Aziz Ki mbona sijamuona. Kwa sababu kwamba Baba Levo basi Kama yeye ndo anayemharibu Aziz Ki kweli. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo umemshinda kichwa mviringo. Huyu akaja akasema kwamba Delila wetu sisi kama Simba tunakukubali sana, endelea kupiga kazi Hamisa. Kwa sababu kwamba ndo maana Aziz Ki analegea sana ise, hata ningekuwa ni mimi ningepiga kutwa mara 9. Kwa sababu kwamba kuna mtu anataka kununiwa, kwa sababu kwamba mabegi yashafungashwa huko na Zuchu. Akasema kwamba mbona manyonyo wetu huwa anahangaika sana, kwa nini hamumpi tuzo? Yakaja akasema kwamba mtoto habagui, anapenda mama zake wote. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba ukipishana na comment ya kwamba ukipishana na comment ya huyu akaja akasema kwamba uko na mama yako bwana, kaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kwamba noma kweli kweli, Mnyamwezi na Muha, Mnyamwezi na Muha, anasema is like sweet home. Kwa sababu kwamba huyo mama katika mnyea kiazizi. Yakasema kwamba tuzo yake ya kwanza katika maisha yake Baba Levo, mtoto wa Bagui anapenda mama zake wote. Huyu akasema kwamba anaona mwanetu yuko na ex shemeji yake, alafu hata hajali kabisa. Kwa sababu kwamba kuna mtu anataka kununiwa leo. So watu wanasema Baba Levo ni kama anatafuta kununiwa leo, kwa sababu Zuchu hatakubali kabisa hii kitu. Atamnunia kweli kweli Baba Levo. Haya bana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.